Leo nakuletea biashara tano zenye mtaji mdogo lakini faida kubwa. Biashara ambazo unaweza kuzifanya kama ndo kwanza unaanza maisha au ndo kwanza uliwahi kufanya biashara zikafa, unalalamika unasema mimi nafungua biashara zinakufa, sijui haziendelei, kila nikijitahidi biashara zangu zinagoma. Basi leo nakutajia biashara tano tu ambazo ukizifanya kwenye maisha yako au watu ambao wanazifanya hizi biashara, hata kama mtakuwa hamtamani watu wengine waje kufanya biashara kama zenu, naomba kwenye comment hapa tuzungumze. Mtu yoyote ambaye nitataja biashara yako, kama uko hapa, naomba uje kwenye comment kwa manufaa ya watu wengine, kwa manufaa ya kesho ya watu wengine, kwa manufaa ya mafanikio ya watu wengine. Naomba andika kwenye comment ni biashara gani ndogo ambayo wewe umewahi kuifanya imewahi kukupa faida kubwa ambayo mtu yoyote Mtanzania, Kenya, Uganda ana uwezo wa kufanya. Biashara namba moja ambayo unaichagua usiku ya leo ni urembo wa vitu vya binadamu. Mfano, mtu anayeuza mafuta ya kujipaka, mtu ambaye anauza masuala ya urembo ya wanawake, mfano nywele. Nikizungumzia urembo najumlisha in general watu wanaofanya biashara za nywele, watu wanaofanya biashara za kuuza mafuta, watu wanaofanya biashara za kuuza kwenda kununua vitenge, vinavyohusu urembo. Urembo umecombine mpaka nguo. Nikizungumzia urembo nazungumza general, watu wanaouza cosmetics. Hii ni biashara ambayo una uwezo wa kuanza kuifanya hata kama una mtaji kidogo. Yaani hauhitaji uwe na mitaji mikubwa, hahitaji uwe sijui uwe kama chifu ndo ufanye hii biashara. Biashara ya urembo ni biashara moja kati ya biashara zenye faida kuliko. Ni biashara ambayo unaweza ukaiduplicate pesa. Yaani kitu ambacho umenunua 1000 unaweza ukauza 3000 mpaka 5000 na watu wasilalamike. Kitu ambacho umeuza 500 unaweza ukauza mpaka 5000 na watu wasilalamike. Hiyo ndo cosmetics. Nisameheni sana natoa siri zenu watu wa cosmetics, lakini ndio biashara yenu na ndio tunaipenda. Mfano mimi ni mtoto wa kiume, lakini hapa nilipo tu nina urembo mkononi. Nina saa ya gold ambayo nimelipia pesa mingi. Hapa nina hii bracelet ya gold. Shingoni nimevaa gold. Huu wote ni urembo. Hizi nguo ni urembo. Kwa hiyo urembo haukwepeki wala upingiki. Kama ndo kwanza unaanza unajitafuta, una kamtaji kako kadogo, embo fanya research ya vitu vinavyohusu urembo. Fanya research wa biashara za urembo, utanishukuru baadaye. Lakini namba 2 kwa siku ya leo, naenda na biashara ya accessories, biashara ya bidhaa za simu. Biashara hii ya accessories ni biashara ambayo una uwezo wa kuifanya kwa mtaji mdogo. Sio tu vifaa vya simu, bali pia vifaa vya umeme. Hapa nilipo